Sikiliza neno la Muislamu, akaapa wallahi alladhi arifuhu wala taarifuhu. Sikiliza Yazid, na kuwa alikuwa ni mtu ambaye kidogo siasa yake ilikuwa nzito, lakini anarudi tena nakumbuka makana tu sahaba, nafasi ya masahaba, bila wao hatutafika. Pana umbali zaidi ili si tupate sheria sahihi kama tutawatoa hao. Akamwambia wallahi alladhi arifuhu wala taarifuhu, na hapa kwa jina la yule ambaye namjua wala humjui wewe. Anamkusudia nani? Allah. Na hapa kwa jina lake mimi namjua, we humjui. In faaltumu, kama mtafanya hivyo, la adanna nasraniyan fi jazirati al-arab illa qataltuhu, sintaacha Mkristo yoyote Warabuni isipokuwa nitakuwa nimemuua, wote nitawachinja. Na ule jamaa akamwambia ndio yamekuwa hayo, mtu mmoja tu tena ameshakufa, uende uchinje watu wote hao, na si sahihi. Akamwambia mimi nimesha hapa, nitaua kila Mkristo katika Jaziratul Arab. Jaziratul Arab ndo Qatar, Saudia, Kuwait, sawa, Bahrain, hizi zote zilikuwa Jaziratul Arab. Yani hizi nchi zote zilikuwa chini ya utawala wa Kiislamu. Akamwambia sasa mkimchukua huyo mnampa mbwa, na kuhakikishieni sintoacha Mkristo yoyote isipokuwa nitamuua. Ule jamaa akamwambia wabil Masih, na yaka hapa tena kwa jina la Yesu, na hapa mtalilinda ili kaburi mpaka siku litakuwa halipo tena, alama yake itakuwa imepotea. Yazidi akaondoka. Wakamwambia Yazid, ma hamalaka ala hadha, sisi hatujawahi kukuona unakasirika, nazungumza na mwenzako unakasirika, meno yamekaza kweli, nini shida? Akamwambia makanatu sahaba, nafasi ya masahaba siyo ya kawaida, siyo ya kawaida. Na hapa ndipo nakumbuka maneno ya Mtume alisema, waditu law raaitu ikhwani, nilitamani ningekutana na ndugu zangu. Wakamuuliza, alasna ikhwanaka ya Rasulullah? Masahaba wanamuuliza, sisi sio ndugu zako? Akakataa, hapana. Mtume akakataa, hapana. Akamwambia bal antum ashabi, nyie ni masahaba zangu mimi. Hivi bado hapajawa tu tofauti. Mtume walimuuliza alasna ikhwanaka ya Rasulullah, sisi si ndugu zako? Akamwambia bal antum ashabi, nyie ni maswahaba zangu. Ina maana sisi si wandugu wa Mtume? Tuko sawa Waislamu? Sisi, mimi na wewe na wengine, si ndugu zake Mtume? Na maswahaba ni wandugu zake. Lakini pale aliwaambia mweye mna cheo kingine, ni kipi? Bal antum ashabi, nyie ni maswahaba zangu. Na ndiyo maana ukisikia watu wako wanazungumzia njia ni ile ile kitabu sunna kupitia ufahamu wa hawa. Kama tutochukua ufahamu wa hawa, dini inaisha, haitakuwa na dini. Kwa sababu aliyopokea hadithi za sisi kusali rakaa tatu magharibi ni swahaba. Sasa mnataka tupokee ya nani? Hiyo ndio tofauti ya nani? Ya maswahaba. Ndio maana Ahmad Shauqi katika maneno yake alizungumza maneno matamu sana. Alikuwa akimsifu Mtume akasema, anta alladhi nadhama albariyata dinuhu madha yaqulu wa yandhumu ash-shu'ara'u almuslihuna asabiun jumiyat yada hiya ant bal anta alyadu albayda'u. Anasema Muhammadi, kupitia wewe dini ndiyo imenyooka, kupitia wewe. Allah aliteremsha hii dini, sheria yake kupitia nani? Rasulullah. Dini ikanyooka. Sawa jamani. Kisha Ahmad Shauqi akasema almuslihun, wale ambao wanakuzunguka, swabiun jumiyat yada, ni vidole vimekusanya mkono, vimekusanya mkono. Na huyo mkono hiya ant bal anta liyadu albaydau, huyo mkono ndio wewe na ndio mkono mweupe. Sasa ukisikia mtu anakataa sunna, amekata kile kidole cha mkono, ndo sisi, amejitoa mwenyewe akikataa sunna kupitia ufahamu wa maswahaba wake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu, ukweli wa mambo, Sipendi kuacha ndugu zangu pindi wanakuwa wakizungumzia habari za njia aliyopita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hatuwezi tukaokoka kama hatujapita njia aliyopita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kabla sijawaacha, niombe ruhusa, ningependa kuuliza njia ambazo zitakufikisha katika njia aliyoipita Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, au sababu ambazo zitakufikisha katika njia aliyoipitia Mtume Muhammad ni zipi? Fanya kitu chende sambamba na Qur'an, fanya kitu chende sambamba na Sunna kupitia ufahamu wa nani? Wa masahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya laitani kuntu fardan min sahabatihi au khadiman indahu min afdalil khadami. Ole wangu maskini, ningelikuwa hata mmoja katika masahaba wa Mtume, au basi ningepata bahati ya kuwa mfanyakazi katika nyumba ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tulul umuri yunsi ba'daha ba'da, maneno marefu yanachangia mengine kusawilika. Naomba ruhusa ili wiki ijayo nije tena kudokezea madogo madogo. Mnielewe ndugu zangu, sio kwamba sitaki kuwa na nyie mpaka mwisho, lakini napenda kuwa na nyie, lakini hunaka dhuruf halat baini wa bainakum. Mwenyezi Mungu akiziondoa inshallah tutakuwa tunaanza mwanzo mpaka mwisho kuwa na nyie. Barakallahu fikum wa safarallahu masaakum. Assalamu alaikum.